Juzi tumeongea tukiwa pale Harambee, nikajaribu kuambia sisi kama viongozi wale nyinyi mmechagua, tukija mbele zenu hapa, hamjachagua sisi kukuja hapa tena kuja kuwalilia tabu. Sisi tukiwa viongozi wenu, kazi yetu ni kuja ku offer solution, ama namna gani jameni? Shindu shino chinyasinja khole khore, si namna hiyo? Hii inasumbua, tufanye namna hii. Ndugu yangu Oduori, kwa heshima kubwa, you want to be a member of parliament of this area. I also tried running in Mumias huko, mambo ikaenda namna hiyo namna hiyo. Nataka nikuombe kwa heshima kubwa, watu wetu wa Matungu hawatakula maneno mtupu. Watu wetu wa Matungu, wewe ni MCA wa Mayoni, iko MCA wa area hii, iko mjumbe wa area hii. Nataka niwaombe kwa heshima kubwa, tukija hapa tuambie hawa wananchi vile tutabadilisha maisha yao, vile tutabadilisha maisha ya vijana hawa, vile baba zetu hapa nyumbani watasaidika. Hiyo ndio ya muhimu. Lakini nikija hapa naanza kusema ule hajafanya, ule hajafanya, hata wewe Oduori kuna mtu mahala anasema wewe hujafanya. Lakini hawezi kuja hapa kusema hiyo. Ya muhimu, mimi ni waziri katika serikali and I want to challenge these leaders. Kutoka mimi nichaguliwe kama waziri mbaba nani? Hakuna MCA, hakuna mjumbe ule amekuja kwa ofisi yangu kuniambia, ndugu yangu wewe ni waziri. Hii kitu haiko kwa ministry yako, iko kwa ministry hii. Naomba upige simu hapo nisaidiwe. Ndio hao. Leo I'm a cabinet minister. Kazi yangu mimi ni kutengeneza viwanja, kutap talents kutoka hapa mashinani. None of these leaders amekuja kwa ofisi yangu kuniambia nimenunua shamba ndio hii, kuja unijengee stadium. Zero. So, mimi nataka tuwaombe kwa heshima kubwa. Mheshimiwa Murunga ni mjumbe wa area hii. Nyinyi ndio mmechagua Murunga, hata mwaka mmoja haijaisha. Sijui kama tunaelewana. Na mimi siko hapa kutetea mtu. Mimi niko hapa kwa sababu ikura yenyu nenye mwopa. Mkianza saa hii fujo, miaka 5 itaisha, mtu atajitajirisha na anaenda. Nani ameumia? Khandi ulazo chakula undi, khandi alimeka chirano, khandi mrara fujo, tena anaenda. Nani anaumia? So la muhimu ni hawa viongozi, na mimi nitawaambia kwa sababu hapa nyumbani waitane, washikane mikono. Nimesikia saa hii hapa mnasema oh, governor ameleta basari sijui shilingi milioni 2. Mumanyire selala mbeyanga bana inji bana. Lakini mnasema tu, mnasema tu. Mimi nataka niwaulize, nataka nipige na nyinyi hesabu rahisi sana. Wanasema ya kwamba governor ameleta shilingi milioni 2 kwa kila ward. Si ni kweli? Hiyo ni sawa, mimi nakubali. Hiyo milioni 2 haikuji yote mara moja. Wanaletanga moja, 1 million kwa financial year. 1 million per ward. Assuming we have 600 candidates kwa ward moja. Naomba bana befu modi mwenye nyumuna bana babekadi mara bani benga. Si ni karibu 600. So 600 divided by 1 million. Hiyo ni pesa ngapi jamani? Ni 1600. So 1600 wewe mama itasaidia wewe mtoto yako kwa shule. Unajua lazima tuambiane ukweli. Lakini hao wakija hapa ni kuimba ba governor, governor, wazee wabole governor nda kuimba masika bere shindu ta. So tukikuja mbele.